AMKA na BBC asubuhi ya leo, Uganda yaadhimisha miaka 58 ya uhuru wake kutoka kwa utawala wa ukoloni. Lakini kwa nini wapinzani hawasherehekei?
Hata ukiangalia uchumi imeharibika vibaya kuliko wakati tulikuwa na ukoloni. Kuhusu demokrasia tena imeharibika vibaya zaidi, sababu hatuongozwe vile katiba inasema.
Ripoti mpya ya Benki ya Dunia yasema uchumi wa Afrika utapungua kwa asilimia 3.3 mwaka huu, huku Waafrika milioni 40 wakiishia kwenye umaskini mkubwa kutokana na janga la corona. Karibu kwa AMKA na BBC, lakini kwanza muhtasari wa habari na Hamida Abubakar.
Asante sana Roncliffe. Daktari wa ikulu ya White House nchini Marekani Sean Conley amesema Rais Donald Trump anapaswa kuendelea na shughuli zake za umma kuanzia kesho Jumamosi, siku 10 tangu alipoambukizwa virusi vya corona. Abdalla Saif na taarifa hiyo.
Daktari Conley amesema hali ya Rais Trump imeimarika tangu atoke hospitalini na kukamilisha matibabu, lakini wanachama wa Democrats wana wasiwasi iwapo Trump kweli yuko salama kiafya kuendelea na majukumu yake kama rais. Spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi amesema atajaribu kuunda tume itakayochunguza ikiwa Trump yuko sawa kiafya kuendelea na kazi yake.
Wachunguzi wa kupambana na ufisadi nchini Sierra Leone wamesema wafuasi wa rais wa zamani Ernest Bai Koroma wamewazuia kumhoji nyumbani kwake. Wachunguzi hao wamesema mamia ya wafuasi hao walifunga barabara na kutishia kufanya vurugu. Hata hivyo, chama cha upinzani cha rais huyo wa zamani kimekanusha madai hayo. Bwana Koroma pamoja na maafisa wengine zaidi ya 100 walizuiliwa kuondoka Sierra Leone wiki iliyopita wakati uchunguzi dhidi yao ulipodai kwamba walijilimbikizia mamilioni ya madola wakati utawala wake wa miaka 11 uliomalizika mwaka 2018. Watu wanne waliotekwa nyara na kuwekwa kizuizini nchini Mali, akiwemo mfanyikazi wa misaada ya kiutu wa Ufaransa Sophie Petronin aliye na miaka 75 ameachiliwa huru na waliowateka. Bi Petronin alikamatwa mnamo Disemba mwaka 2016. Serikali ya Mali imesema kiongozi wa upinzani wa Mali Soumaila Cisse na raia wawili wa Italia pia wameachiliwa huru, huku wafuasi wake wakionekana kufurahia uamuzi huo. Kuachiliwa kwao ni sehemu ya mpango wa kubadilisha wafungwa kwa zaidi ya wapiganaji wa jihadi 100. Rais wa Kyrgyzstan Sooronbay Jeenbekov amesema yuko tayari kujiuzulu katika harakati za kumaliza machafuko yaliyozuka katika nchi hiyo iliyo Asia ya Kati kufuatia uchaguzi uliokuwa na utata siku ya Jumapili iliyopita ya mwezi huu. Akitoa tamko hilo kwenye tovuti yake, Rais Jeenbekov amesema atajiuzulu pale tarehe nyingine ya uchaguzi itakapotolewa na baraza jipya la mawaziri litakapothibitishwa na bunge. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za dunia umesomwa na Hamida Abubakar. Unasikiliza AMKA na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Uganda, matangazo haya yanasikika kupitia Elgon FM, Radio Lira na Voice of Toro FM. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Roncliffe. Gavana wa Democratic wa jimbo la Michigan nchini Marekani amemshutumu Rais Donald Trump kwa kuchochea makundi ya wanamgambo wa mrengo wa kulia baada ya wanaume 13 kushtakiwa kwa madai ya kupanga njama ya kumteka nyara. Gretchen Whitmer ametoa mfano wa Bwana Trump kushindwa kulaani wazungu wa itikadi kali wakati wa mjadala wa urais wiki iliyopita. Whitmer anasema viongozi wanaposhirikiana na magaidi wa nyumbani wanahalalisha matendo yao. Lakini msemaji wa ikulu ya White House Kayleigh McEnany anasema gavana Whitmer anachochea mgawanyiko tu kwa kutoa madai hayo ya kushangaza. Peter Mfalila anaripoti.
Shirika la ujasusi nchini Marekani limewashutumu washukiwa hao sita kwa kupanga kumteka nyara Bwana Whitmer katika makazi yake ya likizo kabla ya uchaguzi mkuu utakaofanyika Novemba mwaka huu na kumpeleka mahali pasipojulikana na kama wanavyosema ili kufunguliwa mashtaka ya uhaini. FBI imesema kuwa wanachama kadhaa wa kundi hilo walizungumzia suala la kuwaua watu kadhaa akiwemo gavana huyo. Washukiwa wengine saba walifunguliwa mashtaka kwa kutoa usaidizi kwa Magaidi. Bila kutaja jina la Rais Trump, Bi Whitmer amesema kuwa ametumia muda mwingi kuchochea uhasama.
Our head of state has spent the past 7 months denying science, ignoring his own health experts, stoking distrust, fomenting hatred, and giving comfort to those who spread fear and hatred and division, and giving comfort to those who spread fear and hatred and division.
Kiongozi wa serikali yetu alitumia miezi 7 iliyopita kupinga sayansi, kupuuza wataalamu wake wa afya, kukuza mazingira ya kutoaminiana, chuki na hasira, na kuwapa matumaini wale ambao wanasambaza chuki, vitisho na mgawanyiko.
Aidha, amesema kuwa na ujumbe kwa wale ambao walipania kutumia ghasia kuhujumu utawala wa jimbo lake.
Let me say this loud and clear. Hatred, bigotry, and violence have no place in the great state of Michigan.
Acha niseme wazi wazi kuwa chuki na ghasia hazina nafasi katika jimbo la Michigan. Ukivunja sheria au kutekeleza ghasia dhidi ya mtu yoyote, tutawajibisha na kukufikisha mbele ya vyombo vya sheria.
If you break the law or conspire to commit heinous acts of violence against anyone, we will find you. We will hold you accountable, and we will bring you to justice.
Peter Mfalila akiwa na ripoti kuhusiana na taarifa hiyo ya Marekani. Tuelekee Uganda sasa, ambapo hii leo inaadhimisha miaka 58 ya uhuru wake kutoka kwa utawala wa ukoloni. Lakini kwa wanasiasa wa upinzani hakuna cha kusherehekea, kwani wanaishtumu serikali kwa kuwanyima haki ya kuwasilisha sera zao kwa wananchi. Wapinzani wanadai serikali imebinya demokrasia nchini humo, kama anavyosimulia mwandishi wetu Isaac Mumena wa Kampala.
Gwaride kama hilo la vikosi vya ulinzi vya Uganda halitashuhudiwa katika sherehe za leo za kusherehekea miaka 58 ya uhuru wa Uganda kutokana na janga la COVID-19, sherehe ambazo zitahudhuriwa na watu wasiozidi 50 kwenye ikulu ya Rais Entebbe. Huku Waganda wakiadhimisha miaka 58, baadhi ya wanasiasa wa upinzani wanadai hakuna haja ya kusherehekea uhuru wakati wao hawana uhuru wa kujieleza na kufinywa kwa demokrasia, anasema mbunge Nambeshi John Baptist.
Sione kitu ya kusherekea yenyewe hata kidogo. Ukianzia kwa uchumi, uende kwa siasa yenyewe, politics, demokrasia, hatuna ile demokrasia yenye imeandikiwa kwa katiba yetu ya Uganda. Hata ukiangalia uchumi imeharibika vibaya kuliko wakati tulikuwa na ukoloni. Kuhusu demokrasia tena imeharibika vibaya zaidi, sababu hatuongozwe vile katiba inasema.
Aggrey Awori ni mwanasiasa mkongwe nchini Uganda ambaye pia aliwahi kugombea kiti cha urais dhidi ya Rais Museveni kabla ya kujiunga na chama tawala. Anatofautiana na wanasiasa wa upinzani.
Fahamu kuna faida kubwa sana, kuna maendeleo, kuna kazi, lakini kukaa katika utumwa wa serikali nyingine ya mbali ni utumwa ambao si uzuri. Ingawa tumekuwa na matatizo tangu tupate uhuru miaka 58, lakini tumeendelea kidogo kuliko hali ilipokuwa kabla ya uhuru. Kwa uchumi tumeendelea sana, kuna barabara nyingi za lami, kuna umeme, kuna maji. Kweli tumekuwa na matatizo sana kwa mambo ya serikali, tumepinduliwa mara pili na bunduki, lakini pia tumepata busara kutoka kwao. Lakini kwa jumla hapa Uganda tumefaidi sana kwa uhuru.
Uganda ilipata uhuru wake toka koloni la Uingereza mnamo tarehe 9 Oktoba mwaka 1962. Ikiwa aliyekuwa mfalme wa Buganda Edward Mutesa wa pili ndiye alikuwa rais wa kwanza wa Uganda. Tangu mwaka 1962 Uganda imetawaliwa na marais 9 isipokuwa Mutesa, waliobaki wamechukua madaraka kwa mtutu wa bunduki. Ikiwa Rais Museveni ndiye aliyeongoza kwa muda mrefu zaidi tangia mwaka 1986 alipomuondoa Tito Okello Lutwa.
Kwingineko, mwanasiasa mmoja mkuu wa Mali na mfanyikazi mmoja wa kujitolea kutoka Ufaransa waliokuwa wameshikiliwa mateka na wanamgambo wa Kiislamu wameachiliwa nchini Mali. Afisi ya rais inasema Soumaila Cisse na Sophie Petronin wako njiani kuelekea mji mkuu Bamako. Taarifa ya mwanahabari wa BBC Afrika Magharibi Mayeni Jones inawasilishwa na Robert Kiptoo.
Vyombo vya habari nchini Mali na kimataifa vimekuwa vikikisia kwa siku kadhaa sasa, lakini hatimaye ofisi ya rais imethibitisha kuwa mateka hao wawili mashuhuri wameachiliwa huru. Mwanasiasa wa upinzani Soumaila Cisse alitekwa nyara Machi mwaka huu akifanya kampeni ya uchaguzi wa ubunge. Sophie Petronin naye alitekwa nyara Disemba mwaka 2016.
Petronin anaaminika kuwa mateka wa mwisho duniani, raia wa Ufaransa ambaye alikuwa anazuiliwa na wanamgambo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameelezea kuridhishwa kwake na kuachiliwa huru kwa raia huyo wa Ufaransa mwenye umri wa miaka 75 ambaye alikuwa akifanya kazi na shirika moja la kutoa misaada nchini Mali. Aidha, ofisi ya rais pia imethibitisha kuwa mateka wengine wawili raia wa Italia pia wameachiliwa huru. Tangazo hilo limetolewa siku chache baada ya mamia ya wanamgambo wa Kiislamu waliokuwa wanazuiliwa katika magereza kadhaa ya serikali kuachiliwa huru mwishoni mwa juma lililopita. Hata hivyo, hakuna maelezo kuhusu jinsi serikali ya nchi hiyo ilivyofanya ili mateka hao kuachiliwa huru. Wanajeshi wa Mali na wale wa kimataifa wamekuwa wakipambana na wanamgambo wa Kiislamu kaskazini mwa nchi hiyo tangu mwaka 2012.
Na sasa tupate kionjo cha makala ya kila wiki ya Haba na Haba, naye Faraja Samo.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Nacho kitambulisho lakini sikuona umuhimu wa kufanya uhakiki.
Tarehe 28 Oktoba, Watanzania wanatarajia kufanya maamuzi ya uongozi wa serikali yao kwa miaka 5 ijayo. Lakini ili kushiriki katika uchaguzi huo zipo sifa. Je, unazifahamu sifa hizo?
Kwa kweli kuhusu sifa za mpiga kura, mimi ninayoijua ni moja tu, ya mtu awe mtiza miaka 18.
Wakati baadhi wakijiandaa kupiga kura pasipokuwa na sifa za mpiga kura, wapo ambao wanazifahamu sifa hizo, wanazo sifa pia na wapo tayari kwa uchaguzi. Huyu hapa ni mmoja wao.
Kwa sasa na umri wa miaka 19. Nimekwisha jiandikisha na nimeshafanya uhakiki na nipo tayari sasa kwa kusubiria tarehe 28 mwezi wa 10 kwa ajili ya kupiga kura.
Aidha, lipo kundi la watu wenye sifa lakini wamepanga kutoshiriki. Mamlaka zinasema nini juu ya hawa? Huyu hapa ni mkuu wa kitengo cha elimu kwa mpiga kura na mawasiliano ya umma kutoka Tume ya Uchaguzi Zanzibar, Juma Sanif.
Akumbuke kwamba ushiriki wake ndio utakaomsaidia yeye kuweza kupata maendeleo, lakini kinyume chake manake yeye atakuwa amechangia kuletwa kiongozi ambaye yeye alikuwa hamtaki.
Kwa hayo na mengine mengi, usikose kusikiliza makala ya Haba na Haba juma hili. Mimi ni Faraja Samo.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Faraja Samo huyo na makala hayo ya kila wiki. Na sasa tuelekee studio zetu Dar es Salaam. David Nkya yupo tayari kabisa na taarifa za spoti.
Barabara kabisa. Tuanze na kuangazia michuano ya kimataifa inaendelea kutimua vumbi sehemu mbalimbali duniani. Kwa uchache tu, England imeichapa Wales 3-0 kwa mshambuliaji wa Everton Calvert-Lewin aking'ara vilivyo katika mchezo huo na kupachika bao moja ambalo la kwanza katika michuano ya kimataifa katika msimu huu, akiwa pia amefungia klabu yake ya Everton hat-trick 2. Ubelgiji ikatoka 1-1 na Ivory Coast na kushuhudia pia mlinzi wake huyu ni akipiga katika klabu ya Manchester United Eric akiumia katika mchezo huo. Urusi ikachapwa 1 na Sweden, Afrika Kusini 1-1 dhidi ya Namibia. Matokeo mengine tembelea ukurasa wetu wa bbcswahili.com. Kwingineko, kiungo Arsenal Mesut Ozil ameachwa nje katika kikosi cha Arsenal kitakachoshiriki kombe la Europa kwa ajili ya kampeni zijazo. Hatma ya mchezaji huyo mwenye miaka 31 katika klabu hiyo bado haijulikani baada ya kutemwa na meneja wake Mikel Arteta. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Ujerumani hajacheza Gunners tangu mwezi March. Thomas Partey aliyesajiliwa kwa pauni 45 milioni kutoka klabu ya Atletico Madrid amejumuishwa katika kikosi hicho. Sasa ni rasmi kwamba fainali ya kombe la French Open kwa wanawake itakuwa baina ya Sofia Kenin wa Australia na kinda anayekuja kwa kasi Iga Swiatek kutoka Poland. Swiatek mwenye miaka 19 alimchabanga Nadia Podoroska wa Argentina kwa seti 6-2 6-1, huku Serena ikishinda kwa seti 6-4 7-5 dhidi ya Kvitova. Huenda ikawa ni fainali kali kushuhudiwa kwa siku za hivi karibuni, huku wachambuzi wakisema mchezo huo utakuwa na ladha kipekee kwa sababu vijana wote hawa bado ni wadogo katika mchezo huo. Na tumalizie na tetesi za soka Roncliffe, ambapo mlinda mlango wa Manchester United na Argentina Sergio Romero mwenye miaka 33 anajiandaa kuhama klabu hiyo na kwenda ligi kuu ya Marekani MLS baada ya kukosa kujiunga na klabu ya Everton katika siku za mwisho za usajili wa ligi. Kwingineko, West Ham ina mpango wa kuongeza beki wa kati katika ligi daraja la kwanza nchini England, huku pia wakitafuta kiungo wa kati atakayeziba pengo lililoachwa na Anderson aliyeondoka. Na kiungo wa kati wa Aston Villa Jack Grealish amesema kwamba alikuwa na kampeni kabambe kabisa wiki tatu kumshawishi kiungo wa kati wa England Ross Barkley kujiunga na klabu hiyo kutoka Chelsea. Ni haya tu michezoni, kwako Roncliffe.